Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Ahmed haelewi nini kinachokwenda kumtokea baada ya kutaka kuvuliwa ufalme alioachiwa na marehemu baba yake. Nani anayetaka kumvua ufalme huo Ahmed? Ni kaka yake Mwidhiru. Aliamrisha hivyo, na ndipo Zodo yule mlinzi wa Khalid Ahmed akashusha upanga wake, na Ahmed na yeye akaushusha wa kwake kwa kunyongea kweli kweli. Utasema kama kasingiziwa wizi ugenini. Fanya kama hivyo kwa kulinda heshima yako, la sivyo utadhalilika. Naomba unifuate tuzungumze kifamilia. Unipe nyaraka zote. Unipe nyaraka zote za hazina za baba na usaini kujiudhuru ufalme, ili mambo yasiwe mengi bwana mdogo. Alizungumza vile Mudhiru na kugeuka nyuma, kisha akaanza kuzipiga hatua kutoka nje na kufuatiwa na viongozi wote mpaka Zodo na yeye alitoka na kumwacha Khalid Ahmed na Hajira wakiwa wanatazamana tu. Sultan, mimi bado nakuamini. Nipo tayari kukufia mfalme wangu. Usikubali kufanya hivyo. Pambana mpaka mwisho kuliko kukubali kuiuza thamani babako kwa mikono yenye laana ya babako mwenyewe. Wewe ndiye mfalme wa taifa hili, Khalid Ahmed. Mungu anafahamu hilo na hawezi kukuacha upoteze taifa hili lenye amani. Maneno hayo ya Hajira yalimea vilivyo na kupenya ndani kabisa wa moyo wa mfalme Khalid Ahmed. Akaitikia sawa. Alitikia hivyo mfalme Mohamed na kuanza kuzipiga hatua kutoka ukumbini mule, na Hajira alikuwa anakiinamisha kichwa chake chini. Mfalme usiku wa leo kusema kweli hakuweza kupata usingizi kabisa na kuishia kujigeuza geuza tu juu ya kitanda. Hata Faima alipojaribu kumuuliza kitu gani kilichokuwa kinamfanya aweweseke kiasi kile, Khalid hakuweza kumwambia mke wake Faima. Siku ya pili ilifika zikiwa zimebaki siku 4 kati ya zile 5 alizopewa. Mfalme Khalid Ahmed alionekana akiwa anatembea nje ya kasiri lake, na kuna sehemu alikuwa anaelekea kwa siri bila kutaka mtu afahamu. Maana ukiachana na mavazi aliyovalia, pia alionekana kuangaza huku na kule, na hata mwendo aliokuwa anatembea ni dhahiri hakutaka kujulikana ni wapi alipokuwa anaelekea. Akiwa anamaliza safu ya ukuta wa ikulu, mara akasikia sauti nyuma yake inamuita asimame. Simama. Hapo alisimama mara baada ya kugundua ya kwamba hakuwa ni mmoja bali walikuwa ni wanajeshi kama watatu, na yeye ilibidi asimame na wao walimwamuru ageuke. Ndipo Khalid Ahmed akageuka. Oh, unakimbia eh? Alisikika Zodo akizungumza vile kwa dharau kweli kweli. Hapo walimfikia na kumrudisha ndani ya kasiri, na ulinzi ulizidi kumzuia asitoke asiende kokote. Hajira sasa alitafuta mbinu mpaka akaweza kumwona mfalme na kuzungumza naye kwa siri sana. Mfalme, sio wanajeshi wote wanausaliti, baadhi yao wanakuunga mkono. Hivyo tuna nafasi ya kuamua kupambana tu kuliko kukata tamaa. Alizungumza vile Hajira, na ni kama alikuwa anatupa kete yake ya ushawishi hivi kwa mfalme Khalid Ahmed, ambapo hakuwa na uhakika kama mfalme anaweza kumkubalia wazo lake. Una mbinu yoyote? Aliuliza mfalme, na ndipo kijana yule Hajira akasema, ndiyo, mbinu ninayo. Sawa, hebu nipe hiyo mbinu. Sawa mfalme. Sasa hapa nina mbinu mbili za aina moja. Pia nina mbinu moja ya kujitegemea. Aha. Zipoje?
Siko hivi. Ya kwanza, unaonaje kama tukawatumia wahasi wa misituni ili tuweze kufanikisha mpango wetu? Kivipi sasa wakati hawa nao ni wahasi vile vile? Alizungumza vile mfalme kwa kutokuafiki kitu alichokuwa akiendelea kukizungumza Hajla. Mfalme, namaanisha hivi, kwa nini tusimteke kiongozi wa waasi wa msituni? Maana vijana wao hawatataka kukubali, lazima watataka kuja kumchukua kiongozi wao, na hawa wajinga watajitoa kimbelembele, na hapo sisi tutawakabili baada ya wao kupungua, alafu tutawapa mtu wao. Au unaonaje hiyo mbinu? Kama inakuja hivi. Hiyo mbinu ya pili ni ipi? Hebu tuisikie nayo pia. Mbinu nyingine ni hivi, umfuate Mwidhiru kaka yako, umwambie kwamba umekubali kumwachia kiti, ila hizo nyaraka utamkabidhi baada ya kuapishwa na kumiliki nchi. Alafu wewe utapotea na kwenda kujitekesha kwa waasi, maana najua tu atataka kukokoa ili apate hizo nyaraka, na ndipo hapo sasa vita itakaponoga na sisi tutairudisha nchi yetu mikononi mwako. Sawa, ila nahitaji kufikiria. Nahitaji kufikiria kwa umakini. Maana unajua hata wao pia wanafikiria kwao. Hivyo hatupaswi kukurupuka tu. Sawa mfalme. Mazungumzo yale yalisha pale. Siku ilisha na zikiwa zimebaki siku mbili ufalme uhame. Sasa mambo yalianza kuharibika, maana siku hiyo ya asubuhi baadhi ya mambo yalianza kwenda ndivyo sivyo. Yaani unaambiwa wananchi wa falme hii walikuwa wanampenda sana mfalme wao, na sasa hawakuwa wamemwona ndani siku ya tatu, kitendo ambacho hakikuwahi kutokea, huku fununu za kutaifishwa mfalme wao zikiwa zimewafikia. Na aliyefanya yote haya alikuwa ni Hajra, na hiyo ni mara baada ya kukosa nafasi ya kuonana na mfalme. Sasa wananchi waliungana na kuelekea ikulu ya mfalme, yani ndani ya kasiri, kitendo ambacho kilianza kuchochea ugomvi baina ya wananchi na askari wa kifalme. Vita hii ilianza kwa maneno maneno, kufuatiwa na mawe, hatimaye kuni, mbao, huku askari wale wakiwa wanachinja kila mwananchi aliyekuwa kimbelembele kuingia ndani ya eneo lile. Hatimaye sasa vita ya ndani kwa ndani ilianza kuumana. Hatimaye sasa askari kwa askari wakaanza kugeukana, yani wa huku wa kule na wa kule wa huku. Tayari kumekucha huko, we baki hapa hapa usitoke mpaka nitakapokuja kukuchukua. Sawa mke wangu? Sawa. Alitikia vile Faima na kubaki akiwa anamtizama mme wake Mheshimiwa Mfalme Khalid Ahmed, ambaye sasa alikuwa anatoka pale pangoni alikotoka kumficha mke wake na kuzama vitani. Vita hii tunaiweza kuiita vita ndogo ya ndani kwa ndani, yani hata majirani hawakuwa wanafahamu kilichokuwa kinaendelea ndani ya taifa hilo. Taifa lenye amani na mali nyingi zilizokuwa zinalifanya taifa hili kuheshimiwa ulimwengu mzima. Baada ya muda mfupi kupita, Faima akiwa bado pale mafichoni, mara akaanza kusikia vishindo vya watu wakiwa wanakimbia kuja usawa ule yeye alipokuwa amejificha. Ghafla akasikia filimbi ikipulizwa na vishindo vile vikasitisha kuendelea. Alisikika mtu akisema, huku. Sauti ilikuwa ni nzito. Vile vile kulikuwa kuna vishindo vya watu vikipandia kushoto na kuanza kukimbilia huko. Hakiwa hana hili wala lile, Faima mara akaanza kuona kivuli cha mtu kikizama ndani ya pango lile na kufuatiwa na vishindo vya mtu huyo, na yeye akajitoa pale alipokuwa amejibanza mara baada ya kugundua sauti ya mtu aliyekuwa anaita jina lake, Faima, Faima. Hapo Faima hakutaka kujiuliza sauti ile ni ya nani, yaani alijitokeza sehemu yenye uwazi.
Hatuna muda wa kubaki hapa, tuondoke. Alizungumza vile mume wake Khalid Ahmed mara baada ya Faima kumfikia. Hapo Faima alishtuka mara baada ya macho yake kutizama jeraha kubwa lililokuwa linavuja damu kifuani mwa mume wake. No, no, alishia kusema vile Faima. Hapo bila kusubiri chochote, mfalme akazama ndani ya lile pango na kutoka na kisanduku kimoja alichokibeba mkononi mwake. Kisha alimshika mke wake Faima mkono na kuanza kutoka pangoni pale kwa hatua zilizokaribia kukimbia. Walifanikiwa kutoka ndani ya ngome ya kifalme na sasa walikuwa wameshaanza kuzama ndani ya msitu. Haridi, Haridi, mme wangu, subiri kwanza nipumzike, subiri. Hapana mke wangu, inabidi ujikaze, hatuko sehemu salama hata kidogo. Alizungumza vile mfalme na kuwa kama anampa nguvu mke wake kwa kumnyanyua tena, na safari iliendelea ndani ya huo msitu. Wakati wakiwa wanakaribia kuuvuka msitu ule, hapo wakajikuta wakiwa kati kati ya askari wa majeshi ya falme yake, huko mapanga yao wakiwa wameelekezea kwao. Kama ilivyo ada, hapaswi kufa, na ni vyema ungeshusha silaha chini, maana utampoteza mke wako na mwanao. Ilisikika sauti ya mmoja wa wale maaskari wakimwamrisha vile mfalme Ahmed Khalid. Nitapambana mpaka mwisho, alijisemea hivyo mfalme, na kuwa kama anamrudisha mke wake nyuma, na yeye akawa anawatisha askari wale kwa upanga wake ambao ulikuwa unacheza cheza huku na huku. Mkamateni, mnaogopa nini? Aliamrisha vile yule kiongozi, na hapo askari wakamvamia mfalme kwa lengo la kutaka kumteka, kitendo ambacho hakikuwezekana, maana ile mtu wa kwanza anajaribu kumsogelea, kilichomkuta kiliwafanya kwanza na wenzake warudi hatua chache nyuma na kujipanga upya, huku wakiwa wanatizama kichwa cha mwenzao kikiwa kipo pembeni ya kiwiliwili kilichokuwa kinagombania roho. Mnazubaa nini? Shambulia! Naam. Ilitoka tena amri kutoka kwa kiongozi wao, na wao wakamvaga kwa pamoja mfalme. Hapo sasa mfalme hakutaka kucheza na mtu, ndio akataka kuwaonyesha kuwa cheo alichokabidhiwa na baba yake ni kweli alikuwa anastahili. Kwanza mfalme alianza kurudi nyuma na kuwafanya maadui zake wote kuwa mbele yake, huku nyuma yake akiwa amemkinga mke wake Faima akionekana kujibanza mgongoni kwa wasiwasi kweli kweli. Anza kukimbilia magharibi, alizungumza hivyo mfalme, na hapo Faima akafanya kama alivyoambiwa, vile akiwa anaanza kukimbia, na ndipo muda ambao askari wale kwa pamoja wakamvaa kwa mapanga na mateke waliokuwa wameyatanguliza, ambavyo vyote alivikwepa kwa kuruka sarakasi za nyuma tatu mfululizo, na ile hatua ya tatu tu akaliona panga likiwa linakuja usawa kichwani. Hapo akainama na kulikamata panga lile kwenye mpini. Fasta sana mfalme akaligeuza lilikotokea, ambapo ndipo askari yule alikokuwa anatokea, na kufanya wakutane katikati hapo. Panga likawa limeingia tumboni, na ile wengine wakiwa wanakuja kama upepo. Mfalme aliruka juu na mpaka kutua tayari alikuwa ameshawachinja shingo zao. Na ile akiwa ana amaki akaanza kusikia sauti za jeshi likiwa linakuja kwa kasi kweli kweli. Hapo mfalme alianza kukimbilia kule alipokuwa amejificha mke wake Faima, akamwambia tuondoke. Alizungumza hivyo mfalme na kumnyanyua mkewe Faima ambaye alikuwa amechoka kweli kweli. Walikimbia huku jeshi kubwa likisikika kuja nyuma yao, na hatimaye sasa mbio zao ziliishia kando kando ya bahari. Hapo wakatazama nyuma na kuliona jeshi kubwa likiwa linakuja kwa kasi. Twende, twende pale, alizungumza hivyo mfalme Khalid Ahmed na kuanza kukimbilia eneo moja lililokuwa lina mtumbwi mdogo umefungwa kwenye gogo na kuufikia. Hapo alifanya kuikata ile kamba na mtumbwi ukaanza kusogea ndani ya maji. Mfalme akamwambia mke wake aingie kwenye ule mtumbwi. Sasa na wewe mme wangu, wewe ingia hapo, sio sehemu ya kukaa tena, naomba uondoke.
Alizungumza vile mfalme. Wakati huo tayari Faima alikuwa ameshazama ndani ya mtumbwi, na mfalme alikuwa anamtizama tu mke wake, huku majonzi akiwa yanambubujika na jeraha lake likiwa linamwaga damu kwa wingi muda huo. Siwezi kukimbia taifa langu. Kama nitakufa basi tutaonana siku moja, na kama utabahatika kupata mtoto wa kiume basi muite jina la babangu Ahmedi, na wa kike muite jina la mamangu Najma. Shika hiki kisanduku, kuna pesa humo zitakusaidia pia. Kuna nyaraka za hazina nilizoachiwa na babangu. Naomba utamkabidhi mwanangu, huo ndio urithi wangu kwake. Tunza mpaka atakapokuwa, utamkabidhi. Haya, nenda mke wangu. Alizungumza vile Sultan Khalid Ahmed na kusukuma mtumbwi ule ambao ulianza kuondoka, na binti Faima akiwa analia kilio cha machungu kweli kweli, huku akiwa anamtizama mpenzi wake ambaye sasa alikuwa anageuza kurudi kule ambapo jeshi kubwa la waasi likiwa linatokea, na yeye alinyanyua upanga wake juu na kurudi kwa spidi na kufanya ukutani katikati. Vita ilikuwa ni nzito kweli kweli. Kwa ufupi, uhakika wa Sultani Khalid Ahmed kupona katikati ya jeshi lile, matumaini yalizidi kupotea kila baada ya sekunde. Faima alibahatika kujifungua ndani ya mtumbwi ule mdogo ambao sasa kutokana na mawimbi mazito yaliyosababisha mtumbwi ule kukosa mwelekeo ndani ya bahari, huku maji madogo madogo yakiwa yanarukaruka na kuzama ndani ya ule mtumbwi, ilisababisha mtumbwi ule kuelemewa upande mmoja, huku sauti ya mtoto mchanga ikizidi kusikika ndani ya bahari. Ilikuwa ni usiku. Maji yalizidi kujaa ndani ya mtumbwi kiasi cha kuanza kuufanya mtumbwi ule kuwa mzito na kuelemea upande mmoja ambao ndio Faima alikuwa ameegemea, huku mtoto wake akiwa mapajani tu, ambapo sasa maji yalikuwa yameshaanza kumfikia kwa kiasi kikubwa, nusu ya mfunike kabisa Faima. Wakati Faima akiwa hafahamu chochote kilichokuwa kinaendelea duniani kwa muda ule, licha ya sauti kali ya mwanae iliyokuwa inapaza sauti ndani ya bahari hiyo, mara mashariki mwa bahari, kilomita kama 40 kutokea pale ulipokuwa mtumbwi, ilionekana jahazi ambalo hili lilikuwa limechanua tanga zake, ambazo hizi zilikuwa zinapulizwa na upepo huo mkali, na hii ilisaidia kulisogezea mwendo na kuzidi kuja usawa huu ulipokuwepo mtumbwi mdogo. Ndani ya jahazi hilo la saizi ya kati la wavuvi kutoka pwani ya Bagamoyo, kulionekana wavuvi watano waliokuwa wanazungumza jambo na kumulika tochi zao usawa huu wa mtumbwi alipokuwa Faima. Jahazi lilizidi kusogelea eneo hilo ambapo bado sauti ya mtoto mchanga ilikuwa inazidi kusikika. Ndani ya jahazi lile kuna mabishano yalikuwa yanaendelea. Sasa hilo jini linafanya kitu gani ndani ya mtumbwi na mnaona kabisa kuna binadamu mule? Alizungumza hivyo kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Shaban au Shebi, huku akiwa anamulika mulika na tochi yake kule ulipokuwa mtumbwi wa Faima. Shebi, hivi bado bahari inakuchanganya kweli? Ina maana Shebi mpaka leo ufahamu kwamba bahari ina vitu gani? Bahari ina majini wewe. Alisikika jamaa mmoja kidakia, na huyu alikuwa ni Jagwa. Jagwa, basi nyie simameni. Simameni hapa. Mimi mtazameni. Naenda kuhakikisha kama hilo jini litaniua sawa. Ila moyo wangu unakataa kabisa kuamini kwamba pale kuna jini. Haya Shebi, nenda. Ila hatutakuwa na cha kusema kwa sababu tumekwambia. Jagwa, potelea pote, acha mimi niende. Alisema vile Shebi na kujitupa baharini. Aliogelea na kwenda kuibukia jirani ya ule mtumbwi alimokuwamo Faima, ambapo sasa maji yalikuwa yameanza kujaa na hata kilio cha mtoto hakikuwa kikisikika tena. Hey, hey, nye, aliita Shebi. Njoni mtoe msaada, ni binadamu nyie, njoni. Aliwaita wenzake. Wenzake walisogeza ngawila na kusaidiana kumbeba Faima na mwanae kumhamishia ndani ya jahazi hilo, na safari ikaanza kuelekea pwani ya Tanzania, Bagamoyo. Faima alikuja Kuzinduka baada ya kupita siku 3, huku matibabu ya dawa za kienyeji zikiendelea mpaka kurejewa na fahamu. Kwa kifupi ni hivi. Baada ya Faima kusaidiwa na Bwana Shebi, alianza kuishi nyumbani kwake ikiwa ni kama mwanafamilia wao, maana hata mke wa Shebi alikubaliana na jambo lile. Na waliishi yeye na mwanae wa kiume aliyempatia jina la Ahmedi, ambaye alikuwa na umri mmoja na mtoto wa Shabani aliyekuwa anaitwa Msigwa. Ahmedi alikuwa kwa kulelewa na mama yake bila kufahamu baba yake ni nani. Japo swali hilo alikuwa anamuuliza mara kwa mara mama yake miaka yote ya ukuaji wake. Mwanangu, sasa umeshakuwa mkubwa. Nadhani huo ndio wakati wako wa kufahamu ukweli ambao unakuhusu. Alizungumza vile Faima, ambaye sasa umri wake ulikuwa unaenda kumtupa mkono, na hapo alifanya kumweleza kijana wake kuhusu asili yao, jinsi mambo yalivyokuwa mpaka wao kuwa pale, na mpaka kuhusu kisanduku kile alichopewa na mfalme ambacho mpaka leo yeye hakuwa amewahi kukifungua. Kisanduku ndo hicho hapo mwanangu, na huo ndo ukweli wote. Alimalizia kusimulia vile Bibi Faima kwa sababu umri ulimtupa mkono, na kumkabidhi mwanae kisanduku kile ambacho alimwelezea kila kitu kuzihusu zile nyaraka zilizomo ndani ya kisanduku hiko ambacho kilikuwa kina vitu vingine pia. Alimweleza jinsi ya kuzifikia mali hizo mpaka njia kupita ili aweze kuzipata kwa uharaka na urahisi. Alimweleza kuwa hazina hizo ni za vitu vya thamani za falme yao. Kuna mali nyingi zilizofichwa na Mfalme Ahmedi ambaye wakati wa ufalme wake alipigana na jeshi la waasi ambao walitaka kupindua ufalme wake, na yeye akayachapa na kuzimiliki kaya zao, ambazo hizo alikuta mali nyingi ambazo waasi wale walikuwa wanapora mataifa mengine, na yeye akafanya kuzihifadhi sehemu ambayo mpaka kuifikia unahitaji uyapate maelezo yake yeye. Maelekezo kipindi alipotaka kuiaga dunia. Maelekezo yale alimwachia kijana ake mdogo Haridi ambaye ndiye baba yako wewe. Alihitimisha vile maelezo yake Faima, na mwanae Ahmedi alipokea sanduku lile na kwenda kulihifadhi, huku akiwa ametoa baadhi ya vitu vya thamani vilivyokuwa mle kwenye sanduku kama cheni za dhahabu, mikufu, pete na sarafu, na vidubwana vingi ambavyo vyote vilikuwa ni vya dhahabu. Yeye na mama yake walikubaliana kuviuza na walifanya vile kujipatia pesa nyingi ambazo zilibadili maisha yao. Ahmedi alijenga nyumba Bagamoyo, pia alimjengea na rafiki yake Msigwa mtoto wa Shebi kwa pembeni ya nyumba yake. Pia alitafuta mchumba na kufunga naye ndoa baada ya kukamilisha makazi yake. Na mwenzie yeye Mahamud tayari alikuwa ameshaoa miaka 2 iliyopita. Na sasa alikuwa na mtoto mmoja wa kike na mkewe alikuwa na mimba nyingine, ambayo hiyo baada ya kupita miezi kadhaa mke wa Msigwa alijifungua mapacha wawili ambao waliwapa majina ya Raban na Jubil. Umebaki wewe kaka, fanya upate mtoto bana. Alizungumza vile Mahamud kama utani, na wao walicheka huku siku zikizidi kusonga. Hatimaye sasa Ahmed alibahatika kumpa mkewe ujauzito, na baada ya miezi kufika kujifungua walipata mtoto wa kike ambaye walimpa jina la Najma. Asante sana mwanangu. Sasa hata kama nikifa nitakufa na amani. Najua hata babako huko alipo anafurahi kuona hivi. Alizungumza vile Bibi Faima, na hiyo ni baada ya kumshuhudia mjukuu wake kabla ya umauti wake kumfika. Raban, Jubil na Najma wote walisomeshwa na Ahmedi ambaye alijitolea kuisaidia familia ya rafiki yake huyo kipenzi toka utotoni. Najma aliyezidiwa miaka takribani 5 na kina Rabani, huku yeye kwao akiwa ni mtoto wa kipekee kabisa. Na hata alivyokuzwa alikuzwa kwa ulinzi mzito kweli kweli. Hatimaye sasa Najma alitimiza miaka 16. Tayari alionyesha kujitambua. Siku moja baba yake alimwita sebleni kuzungumza naye jambo fulani hivi. Na kipindi hicho bibi wa Najma na mama yake tayari walikuwa wameshafariki dunia.
Mama Najma yeye alifariki kwa ugonjwa wa moyo na bibie alifariki kwa uzee tu. Najma binti yangu, nimekuita hapa, kuna jambo muhimu sana nataka kukwambia. Hivyo naomba unipe umakini wa hali ya juu sana. Alizungumza hivyo mzee Ahmed ambaye alianza kumwelezea binti yake kitu alichomuitia. Kwa kuanza kumwelezea kuhusu vita kali iliyopo mbele yake, yeye pia alimwelezea kuhusu nyaraka alizoachiwa na mama yake kutoka kwa babake, naye akamkabidhi binti yake Najma, huku akimsihi kuzihifadhi mbali kabisa mpaka pale atakapopata mtoto wa kiume ambaye atakuja kuwa jasiri na shupavu ili aweze kuzifuatilia mali za babu zao. Kisha alimwelezea kuhusu nyaraka hizo kufuatiliwa na watu wengi duniani ambao wanautamani kuupata huo utajiri ulioachwa kwenye familia ile ambayo mpaka sasa hapakuwa na mfalme wala watu kuishi. Maana vita ile ilipelekea watu wote kuuana na falme ile kubaki kama ilivyo. Na kila aliyejaribu kufanya ufundi wake alikuwa anapotelea angani tu, na ikasadikika kuwa kuna nyaraka ambazo hizo aliziacha mfalme kwa kijana yake, na kijana yake akamkabidhi mke wake, na mke wake akakimbilia Afrika, na sasa zilikuwa zinatafutwa kwa udi na uvumba ili watu waweze kuupata utajiri ule. Mwanangu Najma, ndio maana nakwambia uwe makini na nyaraka hizi, uzitunze zaidi ya unavyojitunza wewe, na upaswe kumweleza swala hili mtu yeyote yule ambaye haumwamini na hauna mashaka naye. Pia fanya utafute mwanaume wa kukuoa ambaye atakuwa mlinzi wako na mali zako pia, awe mwaminifu huyo mwanaume. Alihitimisha maneno yale mzee Ahmedi. Shule sasa, elimu ulionayo Najma inakutosha mwanangu. Tuna mali nyingi sana ambazo kama utazimiliki utakuwa tajiri wa kwanza duniani. Sasa kitu gani uhangaike huko shuleni? Ndio maana kwamba nakwambia utafute mtu akuoe ili mpate mtoto mapema. Wakati mazungumzo yale yakiwa yanaendelea ndani ya jumba la mzee Ahmedi, nje ya nyumba hiyo dirishani kuna mtu alionekana kufuatilia mazungumzo yale. Mtu huyo hakuwa mwingine, alikuwa ni Rabani, kijana wa rafiki wa mzee Ahmedi. Ina maana ile historia ya falme yenye mali huko Uarabuni kumbe ndo hii. Ila sawa, sasa huu ndo muda wa kwenda kwa baba Najma kumweleza ukweli kuhusu kumpenda Najma. Alijisemea vile Rabani na kuondoka pale dirishani kurudi nyumbani kwao, ambapo nyumba yao ilikuwa ndani ya fensi moja ya mzee Ahmedi. Siku zilisonga, hatimaye Rabani akamfuata mzee Ahmedi na kumweleza juu ya yeye kumpenda binti yake, na mzee Ahmedi akamkatalia kata kata. Mzee Ahmedi alimkatalia kata kata kijana Rabani. Sisi tumekuwa ndugu kabisa. Sasa iweje tena unataka kumoa binti yangu? Alipinga vile mzee Ahmedi, na hapo Rabani aliondoka kwa kunyong'onyea kweli kweli. Hata alipofika jioni alifanya mpango wa kuonana na Najma ambaye alikubali kumsikiliza. Najma, hivi ni kweli unipende mimi? Hivi Rabani, unataka nikwambie kwa lugha gani ili uelewe? Mimi siwezi kuwa na wewe. Kwanza mimi sijafikia hatua hiyo. Pili, wewe ni kama kakaangu tu. Hata kama Najma, lakini mimi nakupenda kweli. Na unavyosema hujafikia hatua hiyo, unamaanisha nini? Na huko babako amesema anataka kutafutia mtu akuoe. Wewe umejuaje hilo jambo? Nakupenda, ndio maana nafahamu kila kitu kukuhusu. Hapana Rabani, utanisamehe kwa kweli. Hata kama ni hivyo, ila siwezi kuwa na wewe kabisa. Alizungumza vile Najma, na hapo Rabani hakuweza kukoma zaidi. Alirudi tena na tena kwa mzee Ahmed na kumwomba aweze kumuoa binti yake. Lakini mzee Ahmed alikataa kata kata, na mpaka Najma pia alimgomea kiasi cha mpaka kumsemea kwa wazazi wake. Oh, sawa basi tutaona, alizungumza vile Rabani. Baadaye Najma alienda kuomba ushauri kwa rafiki yake wa kuanzia utoto. Huyu alikuwa anaitwa Helen.
Ndo kama hivyo. Sasa sijui unanishauri vipi? Najma alihitaji kushaurika mara baada ya kumwambia kila kitu shoga yake. Hapo hata sijui nisemeje mwenzangu. Ila kwa Rabani shoga yangu sijakuonea bado. Kwanza Rabani si anatoka na Zubeda, lakini na Zubeda nasikia ana ujauzito tayari. Mara mia hata yule rafiki wa Jubili yule, maana namuona yuko poa sana. Alafu kama huwa anakuelewaga sema tu ndo hivyo, au mpagi nafasi kabisa. Alishauri vile Helen. Hatimaye sasa Najma aliamua kuwa na kijana aliyedai kwa babake ya kwamba ndiye aliyemchagua. Kijana huyo alijulikana kwa jina la Jumanne Abdul Magesa, kijana aliyewahi kuwa anamuona akiongozana na Jubil, na yeye alivutika naye toka mwanzo, na hata yule kijana alipokuja kumtamkia kuwa anampenda, naye alimkubalia na kumtambulisha kwa baba yake. Na harakati za wawili wale kufunga ndoa zilianza. Wakati harakati zile zikiwa zinaendelea, siku mbili mbele kufikia siku hiyo ya harusi, ndani ya jumba la mzee Ahmed alionekana kijana Rabani akiwa anashusha kofia aina ya cape usawa macho yake, kisha akazipiga hatua kupandisha ngazi na kuzama ndani ya jumba lile, huku akiwa anapishana na watu wengi sana tofauti tofauti ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya maandalizi ya harusi ile. Hapo Rabani alitazama huku na kule kama kuchagua eneo la kuelekea hivi. Kisha alitembea kulifuata korido na kwenda kuibukia sebleni, ambapo aliwaona wazee wengi wakiwa wamekaa sebleni pale, ikiwemo baba yake yeye na mzee Ahmed pia. Hapo Rabani alisita, alirudi nyuma, kisha aligeuza njia na kupitia mlango wa jikoni, ambapo huko alitokezea kwenye korido lililokuwa linaelekea kule vilivyopo vyumba, na yeye alitembea kwa haraka haraka huko akiwa anatizama nyuma na kwenda kuishia kwenye mlango wa chumba kimoja ambacho hicho kilikuwa kimejitenga chenyewe. Kisha Rabani alizama ndani mule. Baada ya kukinyonga kitasa na alipozama ndani humo, alielekea kabati lililokuwa mbele yake, na alipolifikia hilo kabati alianza kupekua pekua ndani ya kabati hilo, na kuna kitu alikuwa anakitafuta. Aligeukia kwenye madro ya chini kote alipekua, lakini hakuna alichokiona. Wakati akiwa anazidi kufungua fungua madro kwenye kabati hilo, mara akaanza kusikia sauti za vishindo vikiwa vinakuja usawa ule. Hapo alianza kurudisha madro kwa kuyafunga vizuri, na ile akiwa bado anahangaika, mara akasikia mlango ukifunguliwa, kisha kufuatiwa na sauti kutoka kwa nyuma yake. Kijana, ni kitu gani unachofanya humu chumbani kwangu? Au unatafuta nini hapo? Ilisikika sauti kutokea nyuma ya Rabani, ambaye sasa alisitisha kufanya alichokuwa anakifanya na kuanza kugeuka nyuma taratibu. We Rabani, we umewezaje kuingia humu na umepataje ufunguo wa kabati langu wewe? Alizungumza vile Ahmed kwa jazba, huku akiwa anamsogelea Rabani pale alipokuwa amesimama. Wakati mzee Ahmed akiwa anamkaribia Rabani, mara akaonekana Rabani naye akipiga hatua za fasta na kumrukia mzee Ahmed na kwenda kumbania ukutani. We kijana, unafanya kitu gani wewe? Alizungumza vile mzee Ahmed kwa tabu, huku akinyongwa shingoni, macho yakiwa amemtoka kweli kweli. Shh, kaa kimya. Alizungumza vile Rabani huku akiwa ameweka kidole chake cha shahada mdomoni mwake. Nataka kujua hiko kisanduku cha nyaraka kiko wapi? Alizungumza vile Rabani, na hapo mzee Ahmed akazidi kuyatumbua macho kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Unasema? Mzee, kama unataka kufa unajiona sasa hivi, basi pindisha maneno uone. Umeficha wapi hiko kisanduku? Sitakwambia na hautofanikisha huo upuuzi unaotaka kufanya, mshenzi wewe, utakufa. Alizungumza vile mzee Ahmed huku akiwa anajaribu kutaka kujipapatua. Unaambiwa mkubwa mkubwa bwana. Maana Rabani akiwa anajaribu kumkabiri mzee Ahmed ambaye sasa alikuwa ameshabahatika kujichomoa kwenye roba ile ya kijana Rabani. Mzee huyo kwa uoga alimpushi Rabani ambaye alienda kudondokea kitandani, Naye akaanza kupiga hatua ndefu ndefu kuelekea mlangoni. Ile akiwa anakaribia akajikuta akiwa anarudishwa ndani mule kwa roba nzito iliyopenya shingoni mwake, huku mtiti wa vuta ni kuvute ukizidi kupamba moto mle chumbani. Licha ya kujikwapua mikononi mwa kijana Rabani, hatimaye mzee Ahmed pumzi ilikuwa inaelekea kumkata, na bado Rabani alikuwa ameng'ang'ania shingo ya mzee huyo Ahmed kwa nguvu sana. Tena kila muda ulivyozidi kuongezeka ndivyo alivyozidi kuukaza mkono wake Rabani. Hatimaye sasa mzee Ahmed akaishia kurusharusha miguu bila mpangilio, na kila sekunde ilivyokuwa inakatika ndivyo spidi ya kufurukuta ilikuwa inapunguka kwa mzee huyu. Kufilia mbali mchawi mkubwa wewe. Yaani umemloga baba yetu. Amekuwa kijakazi wako miaka yote ile. Pumbavu wewe. Alijisemea hivyo Rabani huku akiwa anazidi kuukaza mkono wake shingoni mwa mzee Ahmed ambaye sasa kakauka na kuyatoa macho yake pia, huku ulimi nao ulimtoka nje. Sebleni wazee walikuwa wametulia tu wakimsubiri mzee Ahmed arudi, maana kuna kitu alikuwa amekwenda kukichukua chumbani mwake. Na sasa kukawia kwa mzee Ahmed kuliwafanya wazee wale kuchoka. Kakawia kweli huyu, sijui anafanya kitu gani huko chumbani. Mzee Msigwa aliamua kumtaka dada wa kazi kwenda kumuita, na baada ya muda dada wa kazi alirudi akiwa analia, huku hofu ikiwa imtawala kweli kweli. Kuna nini wewe, mbona unalia? Walimuuliza vile wale wazee, na yeye dada wa kazi akawaambia alichokiona. Wao waliamka wale wazee na kwenda chumbani kule, huku njiani wakipishana na Rabani ambaye alikuwa anatokea upande ule ule. Na alipotizamana na dada wa kazi, dada wa kazi alionekana kuogopa na kuinamisha kichwa chini. Baba alikutwa amefariki na Rabani alikimbia, lakini alikamatwa baada ya mwaka mmoja kupita na aliwekwa ndani kisha aliachiwa. Kusemekana ushahidi haupo, na ndiyo familia yake ilipoamua kuwa upande wangu na kumtolea ushahidi, na hapo alirudi tena gerezani, na ndio tunashangaa ametoka tu bila hata kujua ametokaje tokaje, na ndio anahangaikia hizo nyaraka. Na hayuko peke yake, wapo wengi mpaka viongozi na hadi mpaka mme wako. Alihitimisha kuzungumza vile Najma, huku akimsimulia na mpaka alivyomwagiwa tindikali usoni mwake na mke wa Rabani, na mpaka kutoroka kufikia hapo alipo muda huo. Ndio kama hivyo. Alihitimisha Najma kusimulia kilichomfanya mpaka yeye kuwa pale na mambo kwenda hivyo yanavyokwenda. Hey, pole sana rafiki yangu. Kwa maana hiyo mpaka baba Kevi anafahamu pia. Ndiyo Helen, maana ndio maana nimeamua nikwambie hivyo, kuwa sihitaji kumwamini mtu yeyote yule kwa sasa. Oh, jamani Najma, pole. Haridi atakuwa wapi mwanao? Atakuwa bado yupo kwa huyo ibilisi. Sasa Najma, tunafanyaje? Na polisi vipi? Umesha? Hapana. Naanzia wapi? Kama mpaka mkuu wa mkoa naye anashiriki na kina Rabani, unadhani hao polisi ndo nitawaamini? Najma. Sasa sikia, nisubiri hapa kwanza nikuchukulie kiasi cha pesa kitakachokusaidia kwa siku hizi mbili, wakati tunapanga wapi pa kuanzia, okay? Sawa Helen, nakuamini. Alitikia vile Najma, na huyo ndiye mama mzazi wa mtoto Haridi ambaye alibaki akiwa anamtizama mama Kevi, ambaye huyo alionekana kurudi akiwa ameukamata mkoba wake mkononi, na mara kwa mara akiwa anageuka kutizama kule alikokuwa anatokea. Sikia Najma, shika hizi, shika shika. Na hii hapa ni namba, hakikisha unampigia huyu mtu, atakuelekeza wapi alipomfuate. Hapa sio sehemu nzuri kwako kwa muda huu. Alizungumza vile Helen, unaweza kumuita mama Kevi, huku akiwa anatizama huku na kule, kitendo kilicholeta wasiwasi pia hata kwa mama Haridi. Kwani umeona nini? Aliuliza Najma. Angalia upande ule wa flame kule.
Alizungumza vile Mama Kevi na Najma akafanya kama kuinua kichwa. Hey. Aliguna Najma mara baada ya kuiona Defender iliyobeba askari 6 kwa nyuma ikiwa inakuja usawa ule na kwenda kusimama pembeni ya Suzuki. Wewe unataka kufanya nini? Tulia kwanza unisikilize. Alizungumza Mama Kevi. Mungu wangu, sasa nafanyaje? Helen, nafanyaje? Nisaidie. Aliongea Mama Haridi huku asijue kipi cha kufanya. Kuwa mpole kwanza, alafu nifuatishe mimi. Sawa. Alitikia vile Najma na kuanza kusikilizia kile alichokuwa anakifanya Mama Kevi. Na muda ule walionekana askari waliobeba bunduki zao mkononi wakirukaruka kutoka kwenye defender ile na kuanza kuja usawa ule uliokuwepo mgahawa, huku raia wa kawaida waliokuwa eneo lile wakitawanyika, kila mtu kukimbilia chocho aliyokuwa anaiona mbele yake. Wale polisi kwa mwendo wa haraka haraka walikaribia mgahawa ule huku wakiwa wanatawanyika kwa staili ya kulizunguka eneo lile. Naam, je, nini kitaendelea hapo? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa ANKO_J. Kumbuka tu ya kwamba simulizi hii inapatikana hapa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store.